Karibu sana kuweza kufahamu bahasha inafunguliwa na nani, kwa namna gani na yote hayo. Bado uko nasi kuelekea 3 kamili asubuhi. Shukrani kwa yule ambaye anatuandikia kupitia 0783 882266, 0783 882266. Mimi naitwa John Lupokela, niko na Ashura mwana wa Dadi Peter Lugendo. Sawa. Tuko na Madam Kuduishe Kisowile. Tuko na Madam Kuduishe Kisowile. Yeye ni mwanafunzi wa udaktari mwaka wa 5 katika chuo cha kumbukizi ya Herbert Kairuki. Sawa, tunazungumza naye jambo gani leo hii? Basi endelea kuwa nasi hapo hapo uliko. Bwana, sasa hivi moja ya jambo ambalo linaonekana kuwatesa baadhi ya watu ni msongo wa mawazo, si ndio eh?
Mm.
Vijana wengi muda mwingine unakuta mambo kama hayaendi hivi sababu ya msongo wa mawazo. Yaani kwa mfano mimi nikiwa naongea na Ashura muda mwingine, lakini kumbe anawaza nyumbani, sawa?
Mhm. Vitu vingine.
Sio nyumbani tu, labda yuko busy yani katika ile akili yake anawaza vingine, labda kuvuka maji kwenda Zanzibar kama ambavyo huwa inatokea na vitu kama hivyo. Sasa pengine tatizo hili kwa vijana huwa liko namna gani? Vijana wengi kusumbuliwa na msongo wa mawazo, chanzo ni nini? Sio vijana tu. So tuko na madam ambaye ni kijana pia na ni mwanafunzi wa masuala ya afya, udaktari na afya ya akili.
Afya ya akili. Mhm.
Afya ya akili, kumbuka, iliadhimishwa siku ya Alhamisi. Alhamisi ilikuwa ni siku ya kuadhimisha siku ya afya ya akili duniani. Sasa leo hii si vibaya kama tutazungumza naye. Madam, karibu sana katika studio za Kiss FM.
Asante sana.
Mambo ni vipi?
Safi.
Asante, karibu. Na pengine mimi nafahamu hilo tu, labda yako mengine ambayo unajishughulisha nayo, pengine labda ni mwandishi wa vitabu, mhamasishaji na vitu kama hivyo. Karibu msikilizaji akutambue.
Asante. Kwa majina kama ulivyosema, naitwa Kuduishe Kisowile, ni mwanafunzi wa mwaka wa 5 wa udaktari katika chuo cha kumbukizi cha Herbert Kairuki.
Okay.
Mimi ni mhamasishaji wa masuala ya afya ya akili ambayo nafanya online katika mtandao, katika akaunti zangu za social media.
Okay. Okay.
Na pia ni mhamasishaji ya mambo ya ukatili wa kijinsia, sexual assault, na pia ni mhamasishaji wa pumu ya afya.
Okay.
Mimi nilikuwa na pumu ya afya hapo mwanzo, hivyo nahamasisha watu kuhusu pumu ya afya.
Okay. Awali wengine kuweza kufahamu masuala mbalimbali.
Yeah.
Bwana, tuko na mtu stahiki kabisa ambaye tunazungumza naye hapa kama ambavyo umesikia akijitambulisha yeye mwenyewe. Binafsi yangu ukiniambia msongo wa mawazo, takalolijua la kwanza kama ambavyo nimeeleza kwamba labda kukaa hivi kutafakari vitu na vitu kama hivyo. Mwenzangu
Wakati mwingine unaweza kusema mtu kuona amenuna nuna, yani kama ana raha raha tu.
ueleweki, unanuna ununi. Sasa labda kwa sababu wewe ni tabibu ambaye masuala haya unaangazia zaidi, hebu tuanze na hapa, maana msongo wa mawazo ni nini? Lakini mbali na hivyo, chanzo ni nini hasa? Muda mwingine wakuta mtu anajiweka tu, pesa anazo, mahusiano yupo, mwanamke tu mzuri, kama sijui kusoma anasoma, lakini shughuli inamsonga kweli kweli. Karibu madam.
Asante sana. Kwa vijana msongo wa mawazo ni very common, ni kitu cha kawaida sana kwa vijana kupata msongo wa mawazo.
Okay. Okay.
Msongo wa mawazo tunasema ni mfadhaiko wa kiakili ambao unatokana na matatizo na dhiki mbalimbali za kimaisha.
Okay.
Inawezekana mtu akawa na mke mzuri au mume mzuri, akawa na kazi, akawa na elimu nzuri, lakini bado akawa na msongo wa mawazo.
Na Mungu wako.
Na ni vigumu kusema kwa nini huyu anapata msongo wa mawazo, kwa nini mwingine asipate msongo wa mawazo. Kwa sababu kutokana na ile kila mmoja ana respond tofauti na stress. Stress ndio msongo wa mawazo.
Okay. Sorry.
Yeah. Kwa vijana kuna msemo tunasema siku hizi, muda mchache mambo ni mengi.
Mambo ni mengi, muda mchache, ila kwetu sisi hapa tunasema bwana, tuna mambo mengi katika muda uliopitiliza.
Yes. Yes.
Ndio.
Sasa kwa vijana mambo kweli ni mengi, muda ni mchache.
Okay.
Anataka kutengeza mahusiano, anataka kujiandaa kuhusu kazi, anataka kukamilisha masomo yake. Kwa hiyo vitu vyote hivi kwa pamoja vinaweza vikaleta msongo wa mawazo. Anaweza akawa na tatizo katika mahusiano akapata msongo wa mawazo, kiuchumi, kiafya, magonjwa ya muda mrefu kama kisukari, pressure, yote anaweza akaleta msongo wa mawazo.
Okay.
Pia jambo jingine kwa vijana, kuna vijana wengi ambao hawaridhiki na miili yao. Hii ni sababu kubwa ya
Miili unamaanisha nini labda? Hebu tufafanue kwa sababu tunazungumza na vijana na wazazi hapa.
okay.
Yaani kwamba the way alivyo au
The way alivyo vile. Mfano mwingine anajiona ni mnene sana au anaona kwamba labda mambo hayajakaa sawa kwenye umbo lake.
okay.
Ehe. Kwa hiyo haya yote yanaleta msongo wa mawazo.
Haya, msikilizaji, ni madam hapa tukizungumza naye vizuri mubashara kabisa, Madam Kuduishe Kisowile, yeye akiweza kutuambia mambo ya msongo wa mawazo kwa vijana. Kumbe bwana shepu huwa anasababisha yani hajafanyiwa tafiti, ila muda mwingine sawa, nimesema hivyo kwa vijana wengi, sio wote.
Kwa vijana wengine, sio wote.
Na kweli ukiangalia kuna wengine bwana hii haijakaa vizuri, hatari. Sawa, kwa sababu ni mtaalamu wa masuala ya afya pia na unaangazia sana haya mambo. Kitaalamu pengine hii mambo huwa huchochewa na nini hasa huko akilini mpaka inatokea? Au ndo vile tu mimi rupokea nimeamka basi na mistress yangu kama hivyo, huyo nimeenda nayo. Au kuna kitu ambacho kitaalamu kabisa kinaanzia huko?
Vichochezi vya msongo wa mawazo ni vigumu kusema kwamba kuna kichochezi kimoja, kwa sababu kila mmoja ana respond tofauti na mawazo anayopata au shida anazokutana nazo katika maisha.
Hiki hapa, okay.
Kwa hiyo kuna mwingine ambaye atapata msongo kutokana na tatizo hilo na mwingine hatapata msongo kutokana na tatizo hilo.
Kuna mtu hapa amekaa anasubiria tu sehemu ambayo ni kwa namna gani anaweza kusaidiwa na msongo wa mawazo. Endelea kuwa hapo hapo kwa sababu madam atatuambia hapa kuhusiana na hilo swala. Tunakimbizana na muda. Madam, hebu tutazame swala fulani hivi. Mimi nitajuaje kwamba huyu mtu hapa alipo sasa kashavurugwa, inabidi nimuache sasa? Maana sije nikachezea makofi. Ni msongo wa mawazo ndio ambao unapelekea vitu kama hivyo. Pengine kuna dalili zake ambazo zinapitia na athari ni zipi? Karibu.
Okay. Kuhusu dalili za msongo wa mawazo, mtu anaweza akawa anakosa amani, anakosa furaha bila sababu ambayo wewe unaweza ukaielewa. Mtu anaweza akawa na hasira, ndio ile mtu unamsalimia anakusonya.
Bwana, habari za asubuhi sijaziandika. Bwana vipi? Kumbe kwake ndio.
Mwingine anaweza akawa anapata usingizi sana, analala sana. Mwingine unashangaa tu anakuwa mchafu, hajijali kimwili. Mwingine anakuwa hana hamu ya kula, hataki kula, au hana hamu ya kufanya mapenzi. Hizi zote ni dalili za msongo wa mawazo.
Okay. Daktari amepita hapa, ametoka kuzungumza nini?
Hayo mambo kumbe yanaingia mpaka kule.
Msikilizaji, tutakuwa umezisikia hizo dalili. Sasa muda mwingine tusije tukaulizana tena hapa. Dalili tumezisikia. Ukiona mtu kashavurugwa yuko namna hiyo, basi tafadhali kuwa makini, kwa sababu moja ya taarifa ambayo ilitoka wiki iliyopita hapa, hii wiki tunayoimaliza, ni kuhusiana na watu wengi Dar es Salaam kuwa na tatizo la kiakili, afya ya akili.
Afya ya akili.
Kwa hiyo
Msongo wa mawazo pia inawezekana ikawa inatingisha tingisha huko.
msongo wa mawazo ni gonjwa la akili pia.
Ndiyo.
Kwa hiyo madam hapa, kwa sababu ni masuala ya afya huko na anajihusisha nayo mambo vizuri kabisa. Lakini zipi athari sasa za kuwa hivi? Maana wengine, bwana mimi nishazoea. Kuna mwingine ametendwa basi huko toka miaka iliyopita, amelibeba swala lake, akamwambia bwana litue hilo swala. Akamwambia bwana mimi nishalizoea hili. Kuna athari gani?
Athari za msongo wa mawazo ni nyingi, zipo za kiakili na zipo za kimwili.
Kama
Athari za msongo wa mawazo inaweza ikasababisha sonona, ambao ni ugonjwa mkubwa zaidi wa akili, ambao katika ugonjwa wa sonona mtu anaweza akafikia kupata mawazo ya kujiua.
okay.
Yote yanaanzia kutokana na stress ambao ni msongo wa mawazo. Mtu anaweza akawa anapata magonjwa ya wasiwasi, anxiety disorders, ambao pia ni magonjwa ya akili. Hayo yote yanatokana na msongo wa mawazo. Lakini kimwili mtu anaweza akapata magonjwa mbalimbali. Mtu anaweza akawa anajihisi tu anaumwa, au mtu anaweza akaishia akapata masuala ya pressure, shinikizo la juu la damu, anaweza akapata kisukari, kwa sababu inategemea na yeye ana adapt vipi na msongo wa mawazo.
Okay.
Kuna mtu ambaye akipata msongo wa mawazo anakula sana, mwishoni anakuja kupata overweight, anakuwa obese, anapata matatizo mengine zaidi.
Okay. Okay. Obesity.
Mtu mwingine ambaye anapata msongo wa mawazo anaacha kula, anapata magonjwa mengine, lakini source ya ile kitu inaanzia kutoka kwenye msongo wa mawazo.
Hali taki. Okay. Bwana mimi inabidi sasa nikikasirika niwe nakula sana ili ikiwezekana unene uongezeke. Inawezekana mimi ninune alafu nisile. Sasa hebu tuangazie pengine mtu huyu anaweza kuepukana vipi na haya yote ambayo tumeyazungumza na lipi la kufanya tukiwa tunatamatisha. Muda sio rafiki madam. Karibu.
Okay. Kuhusu kuepuka, ni vigumu kusema kwamba tunaweza 100% tukaepuka msongo wa mawazo, kwa sababu matatizo yapo.
Okay.
Waswahili wanasema matatizo tumeumbiwa wanadamu.
Yes.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba unapopata tatizo, unapopata shida, dhiki yoyote, ongea na mtu. Hiyo ndio Kitu kikubwa ambacho unaweza ukafanya.
Niongee na mtu, yani kwa mfano mimi hapa nishakasirishwa, basi naongea na wewe, mambo poa, shwari, au vipi?
Mimi mwenyewe nataka niulize hapa, yoyote tu, yani yoyote tu ukae naye ongee naye.
Kuongea vipi? Kuongea vipi?
Hapana, ongea na mtu unayemwamini, ongea na mtu ambaye unaamini kwamba atasikiliza shida yako, anaweza akakusaidia.
Okay. Umshirikishe.
Sio kila saa mtu anakwambia tatizo lake anatamani umpe ushauri. Mwingine anataka kusikilizwa tu, na asilimia kubwa ya watu wenye matatizo wanatamani mtu wa kuwasikiliza. Unaweza pia ukamwona mtaalamu wa kisaikolojia, daktari wako yule ambaye unaenda kumuona kwa ajili ya malaria, yule akiwa shuleni alifundishwa kuhusu mambo ya saikolojia.
Ya saikolojia.
Unaweza ukaenda ukaongea naye, anatakiwa akushauri kisaikolojia kama anavyoweza kukushauri kuhusu UTI, malaria na kitu kingine.
Haya bwana, wale madaktari sijui huyu daktari wangu huyu fundi sijui wa nini, soma daktari yao tafadhali sana, tuangalie madaktari wakawashirikisha na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Joel Lawrence Rupokela, nilikuwa hapa na Ashura mwana wa Dadi, alikuwepo pia Peter Rugendo, shukrani kwake Hanswell na shukrani kwake Anko Chele Chelemani ameniandikia ujumbe hapa. Madam tumshukuru ambaye tulikuwa naye Kuduishe Kisowile, yeye ni mwanafunzi wa udaktari mwaka wa 5 katika chuo cha kumbukizi ya Herbert Kairuki. Na madam, huwa unapenda kusikiza wimbo gani wewe?
Mimi napenda kusikiza wimbo wa Niambie, Harmonize.
Haya basi niambie, utakuja kusikia tu hapa hapa. Lakini kwa sababu na ile story ambayo tulikuwa nayo sielewi mimi nitamsaidiaje huyu mtu. Bwana, tukutane Jumatatu panapo majaliwa.